Ukifika katika taasisi ya Nooril Hudaa utakutana na Ustaz Rajabu. Niko naye hapa kuzungumza machache kuhusiana na maulidi haya ya mara 22 toka taasisi hii ianzishwe. Na leo nitamuuliza maswali tofauti sana kwa sababu naye yupo kitofauti. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali bwana?
Salama tabia kutoka mwaka jana.
Alhamdulillah bwana. Karibuni tena bwana.
Asante sana.
Naona safari hii mmetutembelea kwa mara nyingine.
Ndio, unajisikiaje leo katika siku ya mwisho ya kuhitimisha maulidi haya ya mara 22 katika taasisi hii?
Wallahi mimi binafsi najisikia furaha sana, na najisikia furaha kwa sababu kukutana katika jambo kwa kila mwaka mpaka kutimia miaka 22 bado mwakutana na wenzio, jambo la furaha sana. Maana kuna wenzetu ambao hawakubahatika mwaka jana kwa umauti au kwa maradhi, na kuna ambao mwaka huu pia hawakubahatika. Lakini alhamdulillah mimi kufika katika hadhara hii ya 22 ya Nooril Hudaa Day hii kwangu mimi ni furaha kubwa sana, haswa kuja kumwadhimisha Mtume na kuiadhimisha elimu. Kwangu ni furaha, nashukuru.
Tuanzie hapo hapo kwa kuja ku Mtume, simalizii.
Naam, naam.
Je, kuna tofauti gani kati ya kumswalia Mtume, kati ya Mwenyezi Mungu, malaika na nyinyi?
Alhamdulillah. Utofauti, Mtume anaswaliwa katika vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza ni Mungu mwenyewe anamswalia Mtume. Kipengele cha pili ni malaika wanamswalia Mtume. Kipengele cha tatu ni waumini wote wameamrishwa, ni amri, sio hiari, ni jambo la amri. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu asema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hakika Mungu pamoja na malaika wake wanamswalia Mtume. Na kitendo hichi kutokana na dhamiri ya lugha ya Kiarabu iliyotumika pale ni mpaka kiyama Mungu atakuwa amswalia Mtume, malaika wanamswalia Mtume. Na Mungu akatoa amri, enyi ambao nyote mwamwamini Mwenyezi Mungu, mswalieni pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikija katika jibu sahihi sasa kwa utofauti uko wapi? Neno swala lina tafsiri nyingi kutokana na sentensi ilivyoanza. Katika lugha ukitafsiri neno swala ni dua. Yaani swala, wewe tukiona sikia watu waswali wafanyaje, ni dua. Katika sheria swala ni kitendo kilichoanza kwa takibira kinachomalizika kwa salamu. Sasa ukija katika lugha utakuta swala ni dua. Kama swala ni dua, sasa ndo tunakuja katika utofauti. Hata shule mtu akienda anakutana na sentensi ambazo zinaitwa tungo tata. Kuna neno linaitwa katika. Sasa katika, uweze ukasema mti umekatika, fulani kakatika, kitu fulani kimekatika. Kote huku kunaingia neno katika, lakini kwa maana tofauti. Mungu anamswalia Mtume kwa kumrehemu. Malaika wanamswalia Mtume kwa kumtakia rehma. Sisi tunamswalia Mtume kwa kumwombea Mungu amuokoe kutokana na neno swala lilivyo katika maana yake. Kwa hiyo linaposemwa Mungu anamswalia Mtume, sio kama hivi kwamba wanakusanyika naye Mungu anakaa na anapiga goti au malaika anapiga goti. Kuna maana tofauti. Kwa maana wake hata sisi tunapoomba Allahumma salli ala Muhammad, tafsiri itakuja ewe Mola wangu muokoe Mtume Muhammad. Kumuokoa ni kumuongoza katika majambo yake, ni kumfanikisha malengo yake. Ndio Mungu anavyomswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ni mukhtasari kwa ajili ya kuchunga muda. Naam Sheikh.
Sawa. Ni kwa nini mnadhihirisha mapenzi ya Mtume?
Tunayadhihirisha mapenzi ya Mtume kwa sababu Mtume mwenyewe katika kauli yake asema, jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha, zimeumbwa nyoyo kumpenda mwenye kuzitendea wema. Hata wewe mtu akikutendea wema lazima umpende, na hata ukidhihirisha chuki, lakini moyo wako utakuwa wakusuta, kwa sababu unayemfanyia chuki akupenda. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwezi huu wa Rajabu ambao tuko nao ni mwezi mtukufu, alibahatika kwenda safari ya Isra wal Miraj, alikwenda mpaka mbinguni. Kule kulitokea majadiliano ya yeye na Mungu. Na hata ukisoma Qur'ani aya za mwisho kabisa za surati al-Bakara, Mwenyezi Mungu mwenyewe anaonyesha mapenzi ya mtume kwa watu wake. Pale Mwenyezi Mungu aliposema, Mungu asema amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi, ameamini mtume kile alichoteremshiwa na Mola wake mlezi. Mtume alivyoambiwa vile na Mungu hakunyamaza, na yeye akasema walmu'minuna kulluna amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Mungu sio mimi tu, hata waumini nao wamekuamini.
Haya ni mapenzi. Katika mlolongo wa zile sura za mwisho, aya za mwisho za Surati al-Bakara, Mungu alimwambia mtume hivi: waambie watu wako, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Waambie Mungu hatoikalifisha nafsi, ila nafsi itafanya kile ambacho inaweza. Mungu alivyomwambia mtume vile, mtume akapata simanzi kwa umati wake ambao ni sisi, ndo umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia Mungu, basi rabbana la tuakhidhna in nasina wa akhtana rabbana wala tahmil alaina isran kama hamatahu ala alladhina min qablina rabbana wala tuhamilna ma la taqata lana bihi. Mtume amwambia Mungu, usituchukulie kutuadhibu kwa makosa tutakayoyakosa kwa kusahau au kukosea kwa ubinadamu, lakini pia usitubebeshe mizigo ambayo hatuwezi kuibeba. Haya ni mapenzi ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo sisi tunadhihirisha mapenzi kwake yeye kwa sababu na yeye ameyadhihirisha mapenzi yetu tena mbele ya Mungu. Mapenzi ya kweli ni yale ambayo mtu anayadhihirisha kwako ukiwa haupo, sio ukiwepo. Hapa si umenielewa? Kama upo alafu mtu anaonyesha mapenzi, anawezekana akawa mnafiki, lakini kama haupo alafu mtu akaonyesha mapenzi yake, huyu ana mapenzi ya kweli huyu. Kwa hiyo huku kudhihirisha mapenzi haya, hebu jiulize, umma huu angelikuwa mtume mwenyewe yupo hapa, ingekuwaje? Hayupo, watu wana furaha kiasi hiki. Je, ingelikuwa ndio yupo sasa?
Ingekuwa hatari zaidi.
Ingelikuwa ni kazi kubwa sana kwa jamaa.
Sawa, leo tutasimama kiamu hapa.
Ndio bwana.
Na kuna sehemu nyingine pia tutasimama kiamu.
Ndio bwana.
Mtume anahudhuriaje hapa?
Swali lako zuri sana, na hili swala watu wengi la watatiza, hata wale wasiotaka maulidi wasema, waangalie watu wa maulidi wanasimama kiamu, ambiwa mtume kafika, mtume huyu anafikaje? Ni kutokuelewa. Katika masomo ya dini kuna kitu kinaitwa tahali na tajalli. Tajalli ni kitu ambacho kinakuja kwa hisia. Tahali ni kitu ambacho kinakuja kwa dhahiri. Katika ujana wa watu wote duniani umepita kumwambia mkeo ama mwanamke wako kwamba bwana, mimi nikinywa maji na kuona kwenye glasi. Hii ni tahali, hii ni fani. Lazima watu waje darasani ndio wataelewa kwa nini mtume anahudhuria. Kwa hiyo kwa sifa hii na somo hili, mtume hata asome maulidi 100 atahudhuria yote. Si unanielewa? Unaweza ukafiwa, lakini ukikaa unamuona, naona mtu kama baba yangu vile. Unaweza ukawa na mkeo ukaa sehemu umemisi mke wako, hisia za mkeo zikakujia mpaka ukahisi uko naye pale. Hujapitia hili? Kwa hiyo mtume anahudhuria hapa, atahudhuria kule, atahudhuria kule, atahudhuria kule. Kwa sababu gani? Kuna somo huko maalumu, lazima watu wasome. Unajua hii dini sasa hivi ilipofika, watu wengi wanasoma dini lakini hawasomeshwi dini. Naomba unielewe hapa. Na wale ambao wataangalia hii, watafuatilia, wajue kwamba kuna kusoma dini na kusomeshwa dini. Kusoma dini watu wanasoma mpaka Google. Anaingia kwenye Google, anaangalia shekhe gani kasema nini, huyu kasema nini. Kamaliza. Kusomeshwa lazima uwekwe kitako, uambiwe hapa pana maana hii, pameelekeza hili na hili na hili na hili. Leo watu wanasoma hawasomeshwi, na ndio maana kumekuwa na tofauti nyingi sana katika masala ya dini
Hapo hapo wanaposema kwamba watu kuna tofauti kati ya kusoma dini na kusomeshwa dini.
na kusomeshwa. Naam.
Na kuja sasa kwenye swali langu.
Naam.
Swali langu linasema ya kwamba kutokana na hivyo kumekuwa na mambo ya kimtandao sana siku hizi, inapelekea mpaka mashehe, mausazi, watu wenye dini wakubwa kugombana tena hasa hadharani kwenye mitandao ya kijamii.
Naam. Naam.
Kwa nini?
Swali lako bwana zuri sana. Nimefurahi sana leo kuniuliza hili swali. Sababu kubwa kwanza ni maslahi. Watu hawapo katika dini, wapo katika maslahi. Aliyesoma dini hawezi kumtukana mwenzie kwenye mtandao, hata dhahiri hivi. Hadithi za Mtume zinasema sibabul muslimu fusuku, kutukanana Waislamu, wacha mashekhe, Waislamu tu kutukanana ni uovu. Wakitaluhu kufuru, na kupigana kwao ni kukufuru. Leo shekhe aliyesoma dini, aliyemsoma Mtume, hawezi kusimama akamtukana mtu. Mtume katika maisha yake aliamiliana mpaka na wasiokuwa Waislamu, aliwakopa, aliishi nao kama majirani, aliwatendea haki za kibinadamu. Ukisoma katika hadithi, Mtume alilisimamia jeneza la mtu ambaye alikuwa abudu moto. Akaulizwa na maswahaba, mbona umemsimamia huyu? Akasema, nimeiadhimisha nafsi yake, nimeitukuza nafsi. Pale sikuangalia dini, sikuangalia kabila, sikuangalia rangi, nimeangalia yule binadamu. Si unanielewa vizuri? Sasa hawa mashekhe kwani wanatukanana kwenye mitandao, lakini kwa sababu ya uelewa. Kama wangeelewa dini wasingetukanana. Wamechukuliwa na maslahi ya kidunia na ndio maana wanatukanana. Kwa hiyo shekhe huyu kumtukana shekhe yule imekuwa jambo la kawaida.
Qur'ani maelekezo yake yako hivi: Muhammadur Rasulullah. Aya ya mwisho ya surati Muhammad, ya surati Al-Fatih, Mungu asema Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddahu 'alal kuffari ruhamau bainahum. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na wale ambao wako pamoja na Mtume Muhammad wana uchungu na makafiri, lakini wao wenyewe kwa wenyewe ni wenye kuhurumiana. Ikiwa mashekhe watukanana, kuna huruma? Kama hakuna huruma, hawa ni watu wa Muhammad, sio watu wa Muhammad. Kwa hiyo maslahi yamewachukua, wanaendeshwa na dunia, wanaendeshwa na dili, sio dini. Nafikiri umeelewa vizuri Sheikh. Naam Sheikh wangu.
Acheni kuendeshwa na dini, endeshweni na dini.
Watu wanatakiwa waendeshwe na dini.
Tumekuja leo, je, ukiwa kama sio kama ukiwa ni ustazi wa taasisi hii, mapokeo ya mwaka huu unayaonaje?
Naam. Alhamdulillah, mapokeo ni makubwa sana. Hata katika mazafa yetu kulikuwa na wageni mbalimbali, mazafa yalikuwa mengi. Hadhara kama unavyoiona imependeza, kuna wageni wa Arusha, wa wapi. Hadhara imependeza kwa ufupi. Mapokeo yamekuwa mazuri sana.
Unawaambia nini watu ambao wanaangalia Benzi TV sasa hivi?
Ninachowaambia kwanza, na wao wajitoe kumiona nyinyi kwa ajili ya kuwatangazia habari zao, kueneza habari zao, sababu haya ni majambo ya kheri, na nyinyi mpo katika kutoa taarifa katika dunia. Leo watu wengi wataangalia hizi klipu, watu wengi watasikiliza habari hizi na nyingine nyinginezo. Kwa hiyo kwanza ninachowaambia wamione nyinyi kwa ajili ya mambo yao, lakini pili nawaambia wasiache kumwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mahala popote. Si lazima uje katika mawanja, hata ukiwa nyumbani usiache kumswalia Mtume. Watu wote ambao watatazama hii nawaambia kwamba Mtume Muhammad ndio mwokozi wa maisha yetu. Qur'ani imesema lakad kana lakum fi rasulillah uswatun hasan, hakika iwe kwenu nyinyi kwa kupitia mtume wa Mwenyezi Mungu ni kiigizo chema. Kwa hiyo mtume atakiwa aigwe kwenye maisha ya kijamii, aigwe katika maisha ya familia, aigwe katika biashara, katika kila sekta ya maisha anatakiwa kuigwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, asante sana bwana, karibuni sana.
Shukran sana. Mufti leo amenipa somo kubwa sana. Cha kufanya ni kumswalia Mtume, kwa sababu tumeambiwa Mtume ndio njia sahihi ya kukutana na Mwenyezi Mungu.
Naam, shukran, shukran.
Asante sana.